Nafikiri tuna haja ya kuja na hashtag ya Bring Back Tanasha Donna kwa sababu kiukweli mapokeo na spidi ya muziki wake hairidhishi kabisa. Ametoa wimbo na kama miezi miwili, upo kwenye YouTube channel yake na wimbo unaitwa OK, ilitoka ni lyric video. Si tulisema pia hapa, tuliwapa taarifa kwamba Tanasha Donna ameachia wimbo. Lakini imagine ndani ya miezi miwili amepata views 13,000 peke yake. Ana zaidi ya followers milioni 4.1 kwenye Instagram yake, subscribers zaidi ya 300,000 kwenye YouTube channel yake. Lakini mashabiki wanachomfanyia ndo hiki, watu 13,000 peke yake ndio ambao wamesikiliza ama kutazama wimbo wake kupitia mtandao wa YouTube. Mimi naitwa Chris Favors. Niko na Esco Donald pamoja na Jacob kupitia Recap. Leo tutapiga story nini ambacho kimempata Tanasha, wapi anafeli, wapi anakwama, kwa nini pengine haiwi kama zamani akitoa ngoma kupiga views milioni ilikuwa so jambo kubwa, ilikuwa ni jambo la kawaida, maybe after few days anapata hiyo 1 million plus, lakini sasa hivi kuitafuta 100,000 tu imekuwa ni shughuli.
Kwa mbinde watu kama yeah.
Inakuwaje kwanza? Mko vizuri?
Yeah.
So ulikuwa unasema kwa mbinde watu kama hawaoni anachokifanya.
Watu wamemsusa, watu kama waoni. Hivi before kwanza masuala ya muziki, kuna kipindi alijitengeneza kidogo, mambo ya lips nini shape,
Ali surgery kwanza kuongeza nadhani hips.
Alifanya hivyo kipindi ambacho tayari anafanya muziki pia.
tujeka sawa,
Yeah.
ni kunogesha muonekano.
Yeah.
Mimi binafsi sio shabiki sana wa mtu ambaye anajitengeneza, anasemaga kila siku tena, hasa ikiwa amebarikiwa umbo zuri au muonekano mzuri.
Kwa nini?
Unapoenda kujitengeneza da inakuwa changamoto. Mfano mzuri Malaika yule. Mimi Malaika nilikuwa napenda kumuona akiwa vile alivyoumbwa, lakini kaenda kujitengeneza lips zile, kaenda kujiongeza makalio.
Unafikiri ameboa?
Kwangu mimi ameboa. Lakini kipindi kile unamuoji wewe, unakumbuka wakati wa Msigwa, kipindi kile
Yeah. Msizwa.
Msizwa alikuwa mzuri sana, umeona pisi kweli kweli, lakini baada tena kujeka, kaenda kujekeka hivi, anamuona amekuwa tofauti sana.
Alikuwa mzuri sana, alikuwa moto kipindi hicho.
So kwa Tanasha kuja kwenye mada ya muziki, mimi nina vitu vingi vya kuzungumza katika hili, na pia naona hivi inavyotokea sishangai sana. Hivi before hajakuwa na Diamond
Yeah.
alikuwa afanye muziki serious, si maana yake?
Aliachia wimbo mmoja tu na haukuwa wimbo official, na wimbo mkali sana.
Yeah, yani tu ile alitoaga na nani yule storyteller au
Yeah. Anaitwa yeah. Nviiri the Storyteller.
Nviiri.
Nviiri, yes. Yeah.
Aliachia ile ngoma, lakini alikuwa sio serious, ila alikuwa ni mtangazaji before kuwa na Simba, yani NRG.
Yeah. Akitangaza inaitwa nini, NRG? Yeah.
So kazi yake official kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kutangaza, lakini pia tulimuona kwenye Nagaramia ya Alikiba na Bella.
Kama video vixen.
Yeah. So alikuwa sio msanii vile miguu yote miwili. Ila baada ya kuwa na Simba, umaarufu wa Tanasha ukaanza kuwa mkubwa Afrika Mashariki.
Yeah.
Watu wengi ambao walikuwa labda hawamjui Tanasha wakaanza kumfuatilia, wakaanza kumjua Tanasha. Akawa na jina kubwa. Akaja Bongo na vitu kama hivyo, akaingia katika mziki kwa 100%, miguu yote miwili. Wakaachia Wanaona Gere, ikawa bonge moja la ngoma, unaelewa eh? So Diamond alimshika Tanasha, akaamua kumleta katika ulimwengu wa muziki, akaamua kumkuza jina lake na kusogeza muziki wake, unaelewa eh?
Yeah.
So walipoachana na Diamond, vitu vingi vilianza kurudi kupotea polepole, japokuwa alikuwa akitoa ngoma mbili tatu nini, unaelewa eh? Sasa hebu fikiria kama nguvu yake ya muziki aliipata wakati yupo na Diamond, wanapoachana lazima yeye labda na uongozi wake kuna kazi ya kufanya kuendelea kumaintain kwenye nafasi ile.
Yeah.
Na wengi sio tu, achana masuala ya mahusiano, hata mtu kwa mfano ukiwa katika lebo ya WCB, ina maana unapata jina kupitia nguvu ya Diamond.
Yeah.
Unapojitoa lazima nguvu ya ziada itumike kuendelea kumaintain nafasi yako. Harmonize mliona alivyokomaa mpaka leo iko pale, haikuwa rahisi, lazima kweli kweli kazi ya misuli. So kwa Tanasha Donna nguvu ya muziki aliipata kupitia mapenzi yake na Diamond. Walivyoachana akawa anaachia kazi, anaachia kazi, lakini nguvu ikaanza kupotea polepole.
Yeah.
So ilitakiwa yeye aanze Yeye na uongozi wake kuna kazi kubwa ya kufanya kuendelea ku maintain kwenye nafasi.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi tunamuona amepotea kwa sababu ya kile ambacho alikipata before.
Na kama unavyosema hapo, Jacob, miaka 4 nyuma aliachia wimbo unaitwa Lavi.
Yeah.
Unakumbuka huo?
You love shentene surere.
Ehe.
Hatari sana ile.
Alimshirikisha Mbosso. Wimbo ulipata views zaidi ya milioni 11.
Bonge la ngoma.
Yes. Hiki ndio kipindi ambacho bado penzi kama lipolipo nafikiri
Wapo crows, yeah.
Yani kama bado kuna uvuguvugu yani.
na Diamond.
Hajapotea mazima.
Yeah. Baada ya hapo kuja kuachana na Diamond, namba zikaanza kuporomoka. Akaja aliachia wimbo unaitwa Complicationship. Ulipata views 480,000 tu.
Mambo yanashuka polepole hapo.
Akaja akaachia wimbo unaitwa Mood, ukapata views 478,000. Akaja miaka miwili iliyopita akaachia wimbo unaitwa Karma, akimshirikisha mshikaji wake Baraka Jacuzzi.
Yeah.
Wimbo ulipata views 656,000. Akakaa miaka miwili na zaidi kimya. Ushanielewa? Ndo amekuja kutoa Okay, imepata views 13,000 ndani ya miezi miwili.
Hivi kabla tujazungumza hapo.
Kusha.
Sasa hivi Tanasha Donna nini ambacho anakifanya kupush maisha yake? Kwa sababu tunajua ni star.
Hakifahamiki.
Alikuwa mtangazaji, alikuwa ni mwimbaji wa muziki. So, ukiangalia interview ya uachaji wa kazi ni miaka 2 amekaa kimya, then kaja na kazi mpya ambayo ni miezi 2 iliyopita, si ndio?
Yeah.
Kazi gani ambayo sasa hivi anaifanya, like yani kwa labda amewekeza, ana nguo, ana brand, ana nini?
Ya kumuingizia hela, ya kumfanya awe relevant.
Yeah. Ni nini?
Labda
Haifahamiki.
Haifahamiki.
itakuwa sio muziki, itakuwa labda sio nini, lakini si unajua ni mtu maarufu, Baby Daddy.
Kwa sababu nasema hivyo nini? Peji yake pia imepoa. Kwa sababu kama ni vitu ambavyo vinafanya vya kuonekana tungeona pia kwenye Instagram yake,
Yeah.
Itakuwa kimya kimya,
mitandao yake. Sasa ndo nasema hakijulikani, yeye ndo anajua.
hawezi kuwa njaa.
Hawezi tu kuwa anaishi tu hivi hivi, kuna kitu anafanya ila sisi hatujui anafanya kitu gani.
Msimba si yupo.
Simba tena? Simba anahusikaje sasa?
Mtoto au sio?
Sasa mtoto.
Kwamba awe anakula hela za mtoto?
Child support.
Sasa iko hivyo.
Haiwezekani.
Iko sawa, inaweza kama iko hivi, akafungua account labda ya dogo.
Alafu mtoto si anasoma Tanzania. Mtoto si anasoma chini tu hapo. Karibu tena
Nilisikia pia huyu nani Tanasha pia naye kwa sehemu kapangiwa da na Simba. Zilivuma hizo kwamba kuna sehemu kapangiwa na jamaa na walisemaga, lakini hatukupata uhakika.
na sasa unajua iko hivi. Hela ya kupewa na hela ya kufanyia kazi mwenyewe ni vitu viwili tofauti.
Labda streams kwenye ma platforms hayo
Sana.
Gani?
nini.
So, yeah.
So kwenye Instagram yake Septemba 29 ndio post yake ya mwisho aliyoiweka. Alikuwa sio ana promote mwaka huu.
Mwaka huu juzi tu hapo.
Septemba 29, sasa hivi tuko mwezi gani?
10.
Wa 10.
Juzi tu, sio mbali.
Kwa upande wangu mimi, Tanasha Donna kipindi ana rise into fame kwenye industry ya muziki, nilikuwa kwanza nilifurahi kwanza ongezeko la wasanii ambao walionekana kuwa serious sana kwenye industry ya muziki kwa Kenya, hasa wasanii wa kike. Ukimtaja msanii ambaye wa kike ambaye anakimbizwa utamtaja maybe Jovio, Nadia Mukami, si nani mwingine, ni wa kuhesabu sana.
Ukami. Kuna yule alipotea huyu nani huyu Victoria Kimani.
Victoria Kimani ambaye pia alikuwa ni wa Nigeria sana, sema alikuwa ameweka kambi kule.
Yeah.
Sasa Tanasha kuja ilikuwa ni ongezeko pia na kuongeza chachu ya wasanii ambao walikuwa na sound ya muziki ambayo ni international. Mimi mara kwanza tu namsikiliza Tanasha Donna, niliona talent kubwa sana. Ni ngumu, yani unajua ni ngumu kufanya comparison na wasanii wa hapa Afrika Mashariki kutokana na uwezo wake. Uwezo wa kuimba na matumizi ya lugha. Anaimba lugha zaidi ya tatu yule. Unaona? So nilikuwa naweza nikasema kwa sasa hivi kama angekuwa na nguvu kubwa sana, ungemweka kwenye meza moja na watu kama kina Tems au Stana wengine, na hiyo ni kama tu angepata push ya label, wingi wa uwekaji, uachaji wa kazi, kufanya vizuri pia kwa kazi ambazo anazitoa na mengineo ambayo tumeona kwa wasanii wengi ambao wameweza kutoboa, amekuwa akiweka nguvu kubwa huko. So kama ana vitu vingi ambavyo vinambeba, ana uwezo, yani ana talent, ana talanta, ana uwezo wa kutoa hit, ana uwezo wa kuandika, ana uwezo wa kutumia lugha zaidi ya moja. Means ana management ambayo ina nani muziki wake. Kama kazi ya muziki ndicho kitu ambacho kina push maisha yake ya kimuziki, tusingeweza kuona interview ya uachaji wa kazi. So hapo kuna mambo mengi, maybe upande wa uwekezaji, pesa ni ya kujitafuta sana, lakini kitu kingine ambacho mimi ninakiona kwa sasa hivi ni kama Tanasha Donna, umaarufu ulikuja katika kipindi ambacho maybe hakuweka mazingira mazuri ya kuutumia vizuri. Like, yani muziki ni sehemu ambayo maybe ilikuwa anaifanya just for fun, sio kwamba for business. Yani like Yupo hapo kwa ajili ya kutengeneza pesa, so tungeona njaa kubwa sana, sawa. Alitoa EP inaitwa Donatella EP, ndio hiyo moja kazi ambayo pia ya Mbosso ilikuwa inapatikana humo. Hii pia hata kwenye akaunti yake ya YouTube sasa hivi haipo. Akaunti yake ya YouTube ina subscribers 300,000, which kwa msanii wa kike kwa Afrika Mashariki si namba ndogo. Kwenye akaunti yake ya YouTube ambayo unaweza kusema kwa Afrika Mashariki kwa soko letu ni akaunti mama kwa mashabiki kwa kufikia kwa kupata. Ana tracks 10 mpaka sasa hivi. Yaani kwenye career ya kimuziki ya miaka hii 4 5 ambayo tumefahamu Tanasha Donna, hizo ndizo kazi ambazo zinapatikana, na humo ni mjumuisho wa nyimbo, lakini pia kuna interviews na nini, questions na sessions ambazo ameweza kuziinclude. So means sio nyimbo 10 ambazo zinapatikana kwenye akaunti yake. Sasa ninasema ni kwa nini like amefanya muziki just for fun, kwa sababu huenda sio kitu ambacho alikuwa ameplan kukipa nguvu kubwa sana, kwa sababu sisi ambacho tunafahamu ni kwamba ni ngumu sana kwa msanii ambaye unataka kuwa relevant ukae miezi mitatu minne bila kuachia kazi mpya. Tusione unafanya media tour, tusione unapiga shows, tusione unakuwa endorsed, tusione umefanya this and that. Yani kwamba wewe ni busy upande wa muziki kama ambavyo tumekwisha kuzoea wasanii wengi kuweza kuhusu. Umeona? Ni vitu ambavyo sioni, yani simuoni msanii ni mchanga, yani amechangamka kivipi kwenye game. Hauoni hivyo vitu. So naweza ndio maana nakwambia moja kwa moja like umaarufu ambao alikuwa ameupata by then hakuwa ametengeneza mazingira kwa vitu ambavyo yeye alitaka kutumia moja kwa moja.
Ya kuulinda.
And Tanasha Donna ni vitu vingi ambavyo vimeweza kumbeba. Ukiachana tu na uwezo wake wa kuimba Kiingereza, si Kiswahili na lugha zingine, lakini ule ukaribu wake na Diamond Platnumz, tension ilikuwa ni kubwa kwa kila mmoja. Imekuwa ni rahisi sana East Africa kumzingatia upande wa mahusiano, and muziki umeweza kupita, umepenya kirahisi sana, si ndio? So kwa nafasi kama hiyo kwa mtu mwingine unahisi angeweza kuichezea, si hapana.
Yeah.
So unaweza kuona kabisa like sometimes unajua ukiwa na talent hauwezi ukatoboa kama hauna njaa, like passion. Passion ni kitu ambacho unataka kuna, yani kwamba like mimi bana nataka nikimbize, nataka si nifanye this, nataka nifanye that. Na kwa Tanasha tayari ni brand. Hakuna watu ambao wanaweza ukasema like anatafuta kuweza kuna ni kuweka hela wakakataa. Yani hata record deals hizi kubwa hizi labels kwamba anashindwa kwa convince kufanya nao kazi. Ni kitu ambacho ni ngumu kusema like inashindikana, hapana. Na hisi tu ni mtu ambaye labda upande wa muziki moja kwa moja nitasimamia hapo, like sio sehemu ambayo alikuwa anaifanya kuwa serious sana. Yeah.
Unafikiri mimi najaribu kuwaza tu kwamba aliachana na Diamond ikiwa mapema sana, kwa sababu career yake ya muziki ndio ilikuwa kama iko kwenye baby steps, si ndio?
Yeah.
Ndio alikuwa anaanza tu kushine, alikuwa bado hajapata ile mizizi ama misuli ya kuijua biashara inaendaje, yeye mwenyewe anaweza akafanyaje biashara. Na asilimia kubwa ya mashabiki wengi ambao walikuwa wanatazama kazi zake kipindi hicho ilikuwa ni kwa sababu ya Diamond. Wale wote mashabiki wa Diamond walikuwa na support wakijua ni baby mama wa Diamond ama mwanamke wa Diamond. Baada ya kuachana, shida ilitokea baada ya yeye mwenyewe kujidisconnect kabisa na hii familia.
Yeah.
Umeona mtu kama Zari. Zari ameachana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi atakachokifanya chochote kile kitaenda na kitafuatiliwa na mashabiki wa Diamond kwa sababu bado yuko connected na Diamond katika njia mbalimbali. Unaona mara nyingi kibao tu akienda South Africa watoto wako wote.
Yeah.
Kuna vitu vinatokea, Zari unamuona yuko pale. Lakini Tanasha ni kama imebakia tu kama story, alishawahi kuzaa na Diamond, ana mtoto na Diamond, ila humuoni yeye mwenyewe akionekana kabisa kwenye matukio moja hivi. Kama unafuatilia vizuri, toka wameachana hakuna tukio lolote kubwa ambalo ama jambo lolote ama moment yote iliyotokea wakawa pamoja. It's either labda wakawa pengine wao wameonekana wakiwa pamoja na watoto nini, birthday ya nani
Si kwenye nanio, nafikiri kwenye nanio birthday. Kwenye
ile
nyumbani pale.
ya Nasib Junior.
Ah, no, licha hivyo. Ugomvi wa kuvunja TV sijui nini.
Ilikuwa ni show gani ile walisema yuko backstage?
Tanasha ndio sababu unasikia.
Okay, ninachozungumzia ni kwamba
Nyumbani pale ile Abdu Kiba alivyoenda pale siku ile. Si shughuli nasikia ile.
no.
Ilikuwa ni show ile ya moja kinywaji ambao wanasema Tanasha alikuwa backstage.
Yeye na hivyo pia nasikia pia nyumbani pale alikuwepo Tanasha kwa Diamond, lakini alikuwepo ila kuonekana.
Hasa ila hakuonekana. Sasa shida ni ile kwamba kuonekana, inawezekana wao wanakutana huko.
Yaani unajua nini Chris? Tanasha Donna ni mpole. Tanasha Donna ni mtu ambaye umaarufu umemfuata.
Okay.
Sio kwamba kitu ambacho
Yaani sio mtu wa
Alikuwa anakitafuta.
ni mchangamfu, yeah, yani kwamba kitu kimekuja kwa mtu ambaye maybe si sahihi.
Okay.
Like unajua kuna watu ambao wanaweza wakajihusisha na masuala maybe entertainment na kadhalika na nini, lakini sio kwamba umaarufu ni kitu chao. Okay, kinaweza kuja kwa katika engo ambayo like hata kama kuna birthday celebration ya mtoto wao akasema like hii tunafanya kwenye undercover, hakuna mtu ambaye atafahamu na nini, maybe tutafanya kifamilia na nini, au kuna kitu fulani tutakutana, hakutakuwa kuna picha kuna nini like hivyo.
Yeah.
Sasa ajui kama mtu ambaye unahitaji publicity, hiyo ni
Yeye ni mtu wa hivyo eh.
Ile inazidi kukua.
kosa kubwa sana.
Sasa yule ndo alivyo.
Yeah.
Tusimlaumu kwa sababu gani? Kuna wengine ndo nature yao walivyoumbwa.
Yeah.
Unajua Zari amesanduka. Unajua maana kusanduka?
Maana nini?
Yaani kusanduka ni samaki ukimtia limao si ndimu ile anapokuwa amechachuka yani.
Anakuwa
Yeah.
Yaani anapenda matashtiti hayo.
mtamu.
Yaani atakujibu mtandaoni, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi.
Same kwa Hamisa Mobetto.
Mtu wa heka heka sana.
Mtu heka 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 he. Lakini Tanasha sio mtu wa hivyo. Na ndio maana hata walivyoachana na Diamond umeona imekuwa kimya yani, yeye amejitoa.
Yeah.
Na ukimwangalia Zari bado kuna mapenzi anayo kwa Diamond. Tushaongea sana hapa. Unaona yani kwamba bado anamkubali mwamba yani hivyo yani.
Yeah.
Lakini tofauti na huyu Mkenya, yeye ana maisha yake yani
Penda sana vitu low key.
Yeah.
ana maisha yake yani.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri inabidi abadilishe formula kama kweli yuko serious na
Sasa ndivyo
Na
muziki.
alivyo.
ameshachelewa tayari. Yeah.
Ameshachelewa, which is too, hawezi tena kurejesha yaliyopita.
Unakumbuka hata namna ambavyo Hamisa Mobetto alivyotumia hii gap. Like yani ukiangalia sasa hivi hatuoni ile connection ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ama kuzungumziwa kwa vyovyote kutokana na kile ambacho, lakini angalia jinsi ambavyo amekwisha
Ila kaondoka nayo.
Alitumia vizuri sana umaarufu aliopata.
kujiposition. Yeah. Kwa sababu like yani ikitokea ni bad thing tutafahamu, ikitokea ni good thing tutafahamu.
Yeah.
So this yani hujakaa saa kafanya hili, hujakaa saa kafanya like yani inabidi watu masikioni, machoni wasikuchoke, uwe busy.
Haukwepeki yani, watu wakusikie wakuone mara nyingi nyingi.
Yeah. Oe, nani Tanasha unajua ana talent kubwa sana. Yani sound ambayo like Africa inabidi, yeah,
Sana sana sana.
Muonekano, kipaji, labda tuseme
everything man.
Ana package yote ya kumfanya awe msanii mkali. Kipaji, muonekano mzuri, lakini pia sauti nzuri na mambo kama hayo.
Yeah.
So,
Na naweza ukasema like eti anashindwa kuconvince like hata management nahisi hata watu wanaomzunguka pia maybe si sahihi. Au
Ajipanga, unasema kimya kingi na mshindo.
Kujipanga miaka mingapi?
ni ngumu sana rafiki yangu.
Ajipanga.
Alikaa miaka miwili amerudi ametoa ngoma ina views 13,000, ni kujipanga gani?
I'm telling you. Miaka 2 unakaa bila kuachia kazi.
Sasa au kimya wa sasa hivi ambao baada hiyo ngoma kutoa.
Hamna kitu mzee.
Usimkatie tamaa mtu ambaye yuko hai.
No, mambo yamebounce. Iko hivi.
Ni mpole sana.
Alivyojipanga alirudi akafanya ile.
Eti imebounce. Kwa hiyo kwisha. Kwa hiyo tuseme kwisha.
Kwa sasa hivi naweza nikasema hivyo.
Kwa Tanasha.
Kwisha.
Yes, but we need to bring her back. Yo.
Kwa sababu na bado ana nafasi kubwa sana.
Yeah, nafasi bado ipo kwa sababu talent ipo, mashabiki ama walaji wa muziki bado wapo. So, tunataka Tanasha arudi kwenye muziki. I don't know itakuwaje ama ana mpango gani na muziki wake, lakini tungependa sana kumuona anaendelea asipunguze list ya wasanii wa kike wa East Africa wanaofanya muziki, kwa sababu tunawahesabu tu haraka haraka.
Yeah.
Utamtaja Zuchu, labda Nandy, Nadia Mukami kutoka Kenya,
Jovial.
Hivi
Jovial kutoka Kenya.
kolabo yao na Nandy imetoka? Ni la kolabo sijui nini.
Haijawahi kutoka mpaka leo.
Itoke hiyo kolabo inaweza kama
Nafikiri ingeweza kumrudisha hiyo.
Hapo ni tangu mwaka jana hiyo, eh? Mwaka jana mwaka juzi.
Walikuwa wanazungumza muda mrefu sana lakini haijatoka.
Yeah, ni ya muda sana.
Yeah, so wasanii wa kike ni wachache sana. So Tanasha naye akiondoka kwenye game inakuwa ni mbaya.
Tanasha unajua hata uwezo wa kutumbuiza pia ni mdogo, eh? Sio kama mshawahi kumuona.
Nini? Uwezo wa kufanya.
Uwezo wa kutumbuiza on stage.
Haja practice mara nyingi.
Yule mpole sana bwana.
Yeah, yani ni mtu ambaye nasema hajachangamka kwenye kila kitu.
Yaani yule kapooza,
Okay.
Hana pon, hana punch.
akapooza kweli yani.
Yeah.
So una mtazamo gani? Tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini it's better kama mtenda kwenye page yake mkaweka hiyo hashtag we need you back, au sio? Muziki unakuhitaji, lakini mashabiki pia supporteni kazi za wasanii. Msanii ametoa kazi, views 13,000 is not fair. Wimbo mkali sana unaitwa Okay, una miezi miwili.
Kweli.
Sisi tulifanya nafasi yetu. Kuna watu wanakuja, oh, mnasema tumsupport, nyinyi wenyewe huwa mzungumzi.
Yeah.
Tulisema hiyo kipindi amerudi akafanya mpaka ile alikuwa ameingia live Instagram akawa anataka mashabiki wamuulize maswali akawa anajibu. Tulizungumza hayo yote na tukawaambia kwamba ana wimbo mpya unaitwa Okay.
Sasa tufanye hivi.
Ila sasa kilichotokea ndio hicho, watu 13,000 tu ndio wametazama wimbo.
Tufanye kitu kimoja. Hiyo ngoma yake kama inawezekana tuiweke kwenye description.
Tutaweka kwenye description hapa. Yes. Show some love.
Tuka tuongeze namba.
Show some love. Nakumbuka Belle 9 pia nilifanyia kitu kama hicho.
Yeah. Au uliipeleka ile ngoma.
Wimbo ulipata views nyingi sana. Ngoma ilienda sana, ikapata namba kubwa sana ya views.
Yeah, sure.
So team recap, team SnS, let's do this.
Tuipeleke na hii.
Chini kwenye link, kwenye description hapa tumekuwekea linki ya Okay ya kwake Tanasha. Nenda show some love afu mwambie nimetoka SnS. Inakuwa ina make sense, au sio? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob Giant Man. See you kwenye recap nyingine.